Piga pala. Kuna machungu sana ambayo yamewahi kunifikia mpaka nikafikia hatua ya kutamani kuacha. Sababu nimewahi kuajiliwa kwenye mababa shop mengi sana. Kwa hiyo najikuta wakati fulani ikinijia hisia naanza kuandika muziki. Anakuja mteja, mimi naandika muziki. Hasa mwisho wa siku hesabu inapofika, bosi anataka hela yake. Hela inakuwa imepungua, kwa hiyo ananifukuza kazi kwa ajili ya muziki. Sasa ndio nikaambiwa, wewe bwana acha muziki, haukupatii chochote, utakuletea hasara. Lakini pia nikijaribu kuacha hivi nahisi kama nimepungukiwa kitu fulani. Inashindwa kabisa. Nikasema basi ikabidi niwaahidi moyo wangu mimi nitaimba siku zote za maisha yangu hata kama sipati pesa. Tunaimba wote au sio? Tabia za media. Twendeni. Hapo hapo. Rudi nyuma sasa. Let's go. Tabia za media. Tabia za media, twendeni pamoja. Yes. Tabia za media.
Yeah.
Mambo ya kitu kidogo, tabia za media, kuharibu soko, tabia za media, wasanii wabovu na wachovu hewani wanatupata. Mambo ya kitu kidogo, ha? Kuharibu soko, tabia za media, wasanii wabovu na wachovu hewani wanatupa tabia. Naanza na salam, habari Dar es Salaam, bara na pwani, mtazipata salam, habari kwa media zote Tanzania, kwetu Solibia, ujumbe kwa media. Najituma kuzipika nyimbo kali, nyimbo yangu kupigwa mpaka nitoe mahali, mahali ya kificho, na nifinyia jicho niondoke huku nyuma nifanyie sicho. Tunakaa kwenye bench, jazi nauma pako naota makenchi. Yes, kwani ni uongo? Ndo maana master hawatupati michongo, mateso walopitia yanaumiza sana bongo. Umerekodi kwa bei, nyimbo kali bado wanataka pay. Ukiwa tuna kitu mwanangu hukosei, lakini ukiwa kapuku fanya tomorrow day. Na wasakama so kama natukana, ila lane na wafanya mshindo kuelewana. Leo gomvi, kesho nundu, mafungu mafungu, mnajenga matabaka, mle pesa kwa vurugu. Shut up, kamwe msini jibu, ila vurugu hii itakuwa kila siku. Sifanyi ngoma kali eti fulani ni mpiku, nasuliza nimeandika mchana au usiku. Twende. Let's go. Mambo ya kitu kidogo, kuharibu soko, wasanii wabovu na wachovu hewani wanatupata. Mambo ya kitu kidogo, oh, kuharibu soko, wasanii wabovu na wachovu hewani wanatupata.
Nyuma vipi?
Oh, na huko nyuma. Ah, tosha. Yeah. Tanzania. Aha, twende. Tunaishi kwa majonzi wasanii namna hii, jamii natuona kama tujui fasihi. Na huzunika kuandika ujumbe huu, na so lazima nitoke kwa kolabo ya wahuu. Nadhalilika na huzunika pindi napoulizwa wapi brother umefika. Nabaki kulia kimoyo moyo, nakumbuka matukio na kisha najipa moyo. Media zinafanya watu waende kwa babu, wengine huchachawa na kwenda piga ulabu. Mziki kama penzi, akikuchuna sana milele hata kuenzi. Fanya kama hujui kuna pesa, acha tu wakazo talegeza. Mr. B Kigambonino mahome, mji wa starehe, hakuna fujo mabomu. Tanzania mambo ya kitu kidogo, tabia kuharibu soko, wasanii wabovu na wachovu hewani wanatupa tap. Mambo ya kitu kidogo, oh, kuharibu soko, wasanii wabovu na wachovu hewani wanatupa tabia. Vyombo vya habari kuandika uongo, wanapiga picha paka walevi wagongo. Mheshimiwa akifumwa na mke wa mtu anatoa hongo. Longolongo media chanzo cha hongo. Natafakari kwa MC bora, napigwa vita kisa rushwa, nimeshindwa toa. MC bora, MC niko kitaa, MC hola, wengi kwenye chota na ng'aa. Taifa la bongo longolongo, kuvaa nguo za kulalia, kusaka soko, video sitazami ndani na mama yangu ni aibu, vichupi kushusha heshima yangu, Kutoka kwa geti mpako seti, mparamie Bongo Movie fasta kwenye geti, utapigwa picha pako tashangaa. Yes. Kitu kidogo kuharibu soko, wasanii wabovu na wachovu hewani wanatupa tab, mambo ya kitu kidogo Tanzania.